Mabosi wa Yanga wamepanga kutumia michezo miwili ya nyumbani sawa na dakika 180 za kuandika rekodi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Hiyo ni baada ya kufanikiwa kupata sare ya bao 1-1 ugenini walipovaa dhidi ya Real Bamako huko nchini Mali, huku bao lao la kwanza likifungwa na Mkongomani Fiston Mayele. Yanga ipo nafasi ya pili katika kundi D ikiwa na pointi 4 kibindoni, huku US Monastir nafasi ya kwanza pointi zao ni 7 na TP Mazembe pointi 3 kibindoni ambazo wameweza kuzikusanya wakiwa nafasi ya tatu, huku Real Bamako ikishika mkia ikiwa na pointi 2. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa wamepanga kuandika historia ya kufuzu hatua ya robo fainali ya shirikisho Afrika katika michezo yao miwili watakaocheza kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kamwe aliitaja michezo hiyo muhimu ya kuandika rekodi ni dhidi ya Bamako na US Monastir, ambao ni lazima kila shabiki kuwepo uwanjani kwa ajili ya kuisapoti timu ya Yanga wakati vijana wakipambana. Aliongeza kuwa michezo hiyo miwili inatosha kwao kufuzu hatua inayofuatia ya robo fainali kutokana na maandalizi yatakayofanywa na benchi la ufundi la timu hiyo linaloongozwa na Nasreddine Nabi na Cedric Kaze. Kwanza kabisa, kama uongozi tumefurahishwa na mapokeo mazuri ya mashabiki wetu wa Yanga ambao walipokea licha ya kwamba tulipata sare ya kufungana bao 1-1 ugenini tulipocheza dhidi ya Bamako. Hiyo inamaanisha kuwa wanaamini ubora wa timu yao ambao popote ina uwezo wa kupata matokeo mazuri ugenini au nyumbani. Tuambie kuwa fahamu kuwa tulikuwa ugenini na timu iliingia uwanjani katika mchezo huo wa Bamako kwa ajili ya kupata pointi yoyote, tukafanikiwa kupata pointi 1. Sio mbaya kwetu, tunarudi nyumbani. Hapo nyumbani tutacheza michezo miwili mfululizo dhidi ya Bamako na US Monastir, na hiyo ndio itakwenda kutuandikia rekodi kubwa tukiwa kwenye uwanja wa Mkapa Dar. Tukiwa tunakwenda kuandika historia ya kufuzu robo fainali, niwatake mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi kuisapoti kwa dakika zote 180 za michezo hiyo miwili, tutakapoanza na Bamako, baadaye US Monastir. Hiyo ni nukuu ya Kamwe.